Hapa tuko na Mzee Kobe na anakuja akituface. Acha tuone kama atakuja tupite ama ataogopa huyu. Acha akuje tuone. Hii pikipiki itaharibu maneno. Hii pikipiki itaharibu maneno. Imeshtuka kidogo but acha tu akuje tuone. Seming seming. Rodesha. Seming. Inakuja seming seming. Wewe unaogopa, huyu ameogopa, amekimbia kujificha Rodesha. Anaogopa Mzee Kobe.
Sasa napiga.
Hebu tuone kama ni courageous enough kama atapita. Hii sijui iko na miaka ngapi? Hii iko na 40 ama 30 something. Ehe, anatukaribia. Kumbe ukimove ndiye anaogopa, usipomove haogopi. Naona kanapita tu, usishtue. Na kuna kupe. Kupe iko kwa ndani. Hata hapo mahali imecrack. Unaona hapo mahali imecrack? Hapa hivi ndio kupe.
Hiyo ni kwa ndani.
So, kumbe oh, umemshtua aka nini? Akaona kuna danger. Mzee Kobe hawa ndio huwa wanabeba, ni secondary host wa kubeba kupe. So unaona vile kama wale ng'ombe wana graze. Wale ng'ombe wana graze pale hivyo. Hao ng'ombe wana graze. Huyu mzee Kobe atatembea mpaka huko, alafu au kupe. Hii kupe, acha no, nishuke nionyeshe hiyo kupe.
Hello, hadi hujaniambia.
Naona hii kupe hii. Hii kupe hii kwanza ni ile ina cause coccidiosis ama heart water, ile ugonjwa inashika mnyama na anaanza kuzunguka zunguka. Tumeona hiyo ugonjwa iko sana common. So unaona kupe ndio Mzee Kobe ndio wanabeba hawa. So kupe ni secondary host, alafu ng'ombe ndio primary host. So ikienda primary host inamaanisha ikienda ina affect ng'ombe. So hii ni secondary host, primary host ina affect, inakuwa affected, na hivyo ndo cycle inaendelea. So unaona venye mambo inaenda. Pia nyoka huwa inabeba tu hivyo kupe kupe, na life inaendelea. Till next time, bye bye.